Mambo ya
Tayari.
ushindano wa kasi kati ya ubongo wa binadamu na artificial intelligence, sijui Kiswahili chake nini, wengine wanasema akili bandia, na hayo yanabadilisha kila shughuli ya binadamu, shughuli za tasnia mbalimbali, masuala ya afya na utibabu, masuala ya kilimo. Kuna mbinu mpya sasa zinajitokeza kutokana na maendeleo katika mapinduzi ya ulimwengu, mapinduzi ya nne. Sasa nicho kwa upande wenu wa tasnia ya habari hamtaachwa pembeni, ni kwamba sehemu nyingi sasa utakuta mashine zinafanya kazi ambazo huko nyuma zilikuwa zinafanywa na binadamu, hasa kwa kutumia robots, kwa kutumia analytics, kutumia artificial intelligence.
Tayari. Kundi lingine.
Na hivyo pia ndio imekuwa ujumbe wangu mkubwa kwa wanasheria waliosajiliwa leo, ni kwamba hata tasnia ya sheria, masuala ya data, ya analytics, ya artificial intelligence nayo yanaanza kuchukua kazi nyingine ambazo kwa huko nyuma zilikuwa zinafanywa na binadamu. Kwa hiyo changamoto yangu kwa wao na hata kwenu nyinyi ni kujiweka sambamba na maendeleo hayo yanayotokea.
Tayari. Kundi lingine.
Lazima kuyafuatilia kwa karibu na kuweza kubuni mbinu mbalimbali ambazo zitazoweza
Kundi la mwisho litakuwa Sekretarieti ya CLE, naomba mjiandae.
kushamiri katika shughuli zenu na kuweza kutunza ajira zenu na tasnia zenu na kuweza kukabili ushindani wa karne ya 21 ambao unakwenda kwa kasi kubwa sana. Mabadiliko haya yanayotokea yanahitaji uwekezaji mkubwa sana. Kwanza kwenye miundombinu, na hasa miundombinu ya mawasiliano, kwa maana ya hivi sasa tumefikia kwenye 4G, lakini huko tunakokwenda tayari mataifa yamekwenda kwenye 5G ambao ni mfumo unaokwenda kwa kasi sana na unaweza kubeba mambo mengi zaidi kuliko mifumo ya hivi sasa ya 3G au 4G.
Tayari. Kundi lingine.
Kwa hiyo kuna haja ya kuwekeza vizuri. Kwanza kuna haja ya kuwa na sera ya kitaifa inayotuongoza kuelekea kwenye mapinduzi ya nne. Kwa bahati nzuri sana serikali hii baada ya uchaguzi imeanzisha wizara maalum ya habari na teknolojia ambayo nahisi itaendesha zaidi kwa kasi zaidi jukumu hilo. Hii pia lazima tubadilishe mifumo yetu ya elimu.
Tayari. Kundi lingine.
Elimu ya mambo yale ya kale tujikute sasa yamepitwa na wakati. Lazima kuwa na mfumo wa elimu ambao unaandaa vijana kuweza kupata ajira za huko baadaye. Kuna ushahidi tayari umejionyesha kwamba pamoja kuwa kazi zitaendelea kuwepo, lakini ajira zitakuwa tofauti. Ajira za leo haziwezi kukusaidia kesho. Kwa hiyo kuwa na mifumo ya elimu ambayo itaandaa vijana kuweza kupata taaluma ya kuwezesha kupata kazi za siku za mbele.
Tayari. Kundi lingine.
Hiyo ni changamoto kubwa kwa mifumo ya elimu na pia kwa taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na kuandaa vijana wetu kwa ajira za baadaye. Kuwa na maadili mazuri mema ni sio tu kwa mawakili, kwa kila tasnia ya uandishi wa habari, uwe balozi, uwe daktari, kazi yote ile inataka maadili yanayolingana na matakwa ya huduma au mambo ambayo yanazalisha.
Tayari. Lingine.
Kwa hiyo ni kweli kumekuwa na ujumbe hapa wa kuwataka wanasheria wafuate maadili mazuri, lakini hiyo isiishie tu kwa wanasheria, iwe ni sehemu ya utamaduni wa wananchi wetu wote kuwa na maadili ya kuwa wakweli, kuwa wanaopenda haki na kuwa wawazi.
Na tukifanya hivyo, kila mmoja katika tasnia yake, tutakuwa tunajenga taifa lenye muamana na la kuaminika.
Kabisa leo tuna furaha kubwa kwamba mawakili 166 wamepokelewa kuwa na kuingizwa katika kitabu cha mawakili katika hapa nchini. Kwa hiyo nadhani idadi yetu ni kama 10,150 na kitu. Kwa hiyo ni idadi ambayo ni kubwa, tunajivunia nayo, lakini hii kwa sababu sisi ukishakuwa wakili ni wakili, hata ukifariki namba yako bado unabakia nayo. Kwa hiyo idadi halisi huenda ikawa tunazungumzia watu kama 9,000 na kitu ambao ni wana shahada, yani wana sifa ya kuwa mawakili, lakini ambao wanafanya kazi za uwakili wa moja kwa moja itakuwa kama 8,000 hivi ambao wako sokoni. Sasa ni kitu kikubwa kwetu sisi. Zamani watu walikuwa wanapisha watu 9, watu wangapi, lakini leo 166. Mwezi wa tano tuliapisha watu kama 500 na kitu. Kwa hiyo mwaka huu kwa kipindi hiki muhula huu tumeapisha, tumepokea mawakili wachache zaidi, lakini sio kitu kibaya. Kikubwa ni kwamba taaluma yetu ni taaluma ambayo inahitaji uadilifu mkubwa. Maana unapigania haki. Haki ni kitu ambacho ni kitu cha ambacho kinagusa maisha ya kila mtu. Sasa sheria za nchi yetu zinawataka mawakili kuweza kufanya hiyo kazi kwa uadilifu mkubwa, kuisaidia mahakama kuweza kufikia haki na jamii vile vile iweze kuona haki, kwa sababu haki ikicheleweshwa au haki ikipotoshwa, jamii inaumia. Kwa mawakili ambao wanakuwa wanakiuka maadili, tuna taratibu zetu, kuna kamati ya maadili ya chama chetu ambayo inahusika na kupokea malalamiko moja kwa moja na kuweza kutoa maonyo, makaripio na vile vile na adhabu ndogo ndogo, au kuamrisha kwamba pengine kama wakili amemkosea mteja wake basi amrudishie fedha zake au amwombe msamaha na vitu kama hivyo.
Mheshimiwa Mawakili, bahati nzuri tumekuja na vyenu na msingependa mrudi huko Chanyaka, Singida na sehemu nyingine.
Ikishindikana, wakati mwingine tunakwenda kwenye kamati ya maadili ambayo iko kwa sehemu kubwa inahusisha mahakama, inahusisha mwanasheria mkuu na chama chetu.
Hospitali kidogo bei lazima tuwaishe zetu. Tafadhali tunaomba wale ambao tulianza na wale wa kwanza, Faisal Kamanga, Edwin na wengine wengine,
Sasa hiyo ni chombo cha kisheria na mwisho wa siku kinaweza kutoa adhabu ya wakili kusimamishwa au kuondolewa kabisa katika orodha ya kitabu cha mawakili. Sasa hayo ndio mambo, changamoto ambazo tunazipata mnapokuwa watu wengi, wengine ambao wanakiuka maadili, basi ndio mkono wa sheria unaweza ukawapata.
kuwa certificate kwenye shughuli zetu, lakini pia kuhakikisha leo umepata hiyo wanaita certificate of admission
Kikubwa tu tunasisitiza wanachama wetu wafanye kazi yao kwa uadilifu mkubwa, wajitahidi kuifikia haki ili haki iweze, jamii iweze kunufaika.
kufanya zoezi. Kwa hiyo tuko tayari.
Jamii ambayo ina haki ni jamii ambayo ina ustawi mkubwa, ni jamii ambayo watu wanakaa kwa kuheshimiana, kwa upendo na kuheshimu na kuweza kuheshimu utawala wa sheria, sheria ambazo ni za haki.
Secretariat, naomba tuendelee na zoezi hilo, lakini pia studio tunaomba utupishe.
Siwezi kuambia ni idadi kiasi gani, lakini kwamba hata siku za karibuni nimeona malalamiko mbalimbali yamekuwa yanapelekwa kwenye kamati ya maadili. Kuna wengine wanakata rufani, wanaendelea na rufani zao. Lakini kwenye kamati ile, kamati ya maadili ya chama chetu, malalamiko yanakuwa ni mengi, lakini mengi yamefanikiwa kutatuliwa na wale ambao walikuwa wamekosewa na mawakili wamepata haki yao, au mteja ambaye alifikiri kwamba amekosewa na yeye ameelimishwa kwamba huyu wakili hakufanyia kosa, bali wewe umejichanganya.
Faisal Kahangwa, Edwin Godfrey Makala na Patricia Pia wengine.
Kwa hiyo makosa sio tu kwa mawakili, hata kwa wateja wakati mwingine wanafikiri kwamba wateja mawakili wao wamewakosea, kumbe sio kweli.
Naomba tuje kidogo kidogo, sije wengi sana mheshimiwa.
Tuna wahamasisha wanachama wetu kufahamu kwamba kuweza kujitanua na kuangalia fursa mpya zilizopo kutokana na, yani ni lazima tufanye kama kinyonga kubadilika kutokana na hali ilivyo.
Hakikisha unaandika majina yako hapa, naomba tusaidie kusomea.
Mazingira yanabadilika na sisi tunatakiwa tubadilike. Vitu kama tulikuwa tunafanya kazi peke yetu, huenda tunalazimika kushirikiana na watu wa fani nyingineo kufanya kazi zetu na kuweza kufanya kwa ufanisi mkubwa. Kama ilivyozungumzwa hapo, kutumia teknolojia na kufanya kazi zetu ziweze kuwa nzuri na kuangalia fursa nyinginezo ambazo zilizopo. Taaluma hii haiwezi kufa. Lakini swala ni kwamba itafanywa na kina nani, ndio changamoto. Itaendelea kuwepo, lakini itafanywa kwa misingi ipi, ndio swala ambalo tunatakiwa tuendelee nalo. Tuweze kuirekebisha, tuweze haya mabadiliko lazima tuendane nayo na tuyafanye, yasitufanye sisi tuonekane sio watu wa muhimu, bali tuonekane ni watu wa muhimu ambao wanafahamu wanaendana na mabadiliko haya.
Patricia Mbuye, Pendo Maluta.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.